Ilikuwa ni mwaka 1923 ambapo zaidi ya wanakijiji 600 walitoweka katika kijiji chao walichokuwa wakiishi cha Hoer Verde, Brazil, na hadi leo hakuna maelezo yoyote kuhusu upoteaji huu wa watu wa kijiji hicho na hawajawahi kupatikana hadi leo. Wasafiri waliokuwa wakipita katika kijiji hicho waligundua kuwa hakikuwa na watu, nyumba zilikuwa tupu, hakukuwa na dalili yoyote ya watu kutekwa nyara. Kulikuwa na maandishi yaliyoandikwa tu kwa chaki ubaoni katika moja ya madarasa ya shule ya kijiji hicho yakisomeka, hakuna wokovu. Baada ya uchunguzi kufanyika, wataalamu walikuja na majibu kwamba wanakijiji hao waliamua kuhama eneo hilo kutokana na machafuko ya kisiasa na au kuogopa waasi. Lakini maswali yakaja, ni vipi watu wote 600 wahame kwa pamoja na wasionekane sehemu nyingine yoyote hata wakipumzika au kupita? Ufuatiliaji zaidi wa kupotea huku ulishindikana kutokana na kukosekana kwa ushahidi wowote. Wengi wakajipa majibu kuwa labda walitekwa na kunyongwa. Hadi leo hakuna mtu yoyote wa kijiji hicho aliyepatikana. Imebaki kuwa siri ambayo hakuna anayeifahamu juu ya wapi walipotelea watu hao. Sintofahamu ikabaki katika maana ya maneno yaliyokutwa ubaoni ya hakuna wokovu. Ikiwa maneno haya yangetamkwa kwa Kilatini, yangesomeka Illic est haud salus, ingehusiana na maneno ya Kikatoliki ya kinga ya ziada ya nulla salus, inayomaanisha hakuna wokovu nje ya kanisa, na ukizingatia eneo hilo lilikuwa na watu wengi wa dini hiyo. Hayo yote yakabaki kuwa ni mawazo pekee ambayo hayakusaidia kuupata ukweli juu ya kupotea kwa watu hao mpaka leo hii. Basi kwa makala mbalimbali, habari za michezo na burudani, usisahau kusubscribe channel yetu. Asante sana.